Kisima. Kisima ni shimo linalochimbwa kwenda chini ambapo maji, gesi au mafuta yanaweza kupatikana. Kuna vyanzo vingi vya maji duniani, lakini visima ni vyanzo vya maji vinavyopatikana duniani kote. Kijiji cha Mangesani Bagamoyo ni kijiji ambacho kimekuwa na visima vingi vyenye historia tofauti na zenye kustaajabisha. Miongoni mwa visima hivyo ni Kisima Bluu. Ni kisima ambacho kimetumika toka enzi za ukoloni na leo kinatumika kuwapatia maji wakazi wa eneo hilo kwa ajili ya mahitaji mbalimbali.
Kisima tulifanyia ukarabati na mradi kiwe safi kianze kutumika kama kilivyokuwa kinatumika mwanzo wake. Kisima hiki tulikifua mwezi wa 4 2015, nakumbuka tunakifanyia service. Lakini tunapofanyia service kisima hiki kuna vitu vingi tulivitoa humu, vikiwemo vingine vya samani, vingine vya kutisha.
Utofauti wa Kisima Bluu na visima vingine, kimetumika sana katika imani za kishirikina. Watu toka sehemu mbalimbali wameamini kuwa Kisima Bluu ni sehemu ya kumaliza matatizo yao kwa kuweka vitu vya thamani ndani ya kisima hicho, ikiwemo pesa, pete za dhahabu kwa ajili ya kufanya matambiko.
Chini. Na kuna mmoja wetu pia tulikuwepo juu ambayo tunaotoa uchafu, alibahatika pia kupata naye pete ya dhahabu. Ila aloingia humu ile pete ilimbashiria kama shujaa. Alivyoingia humu na kutoka, ile pete ilikuwa na lembo juu yake, ina mapanga mawili ambayo yamekaa hivi, moja mbili yale. Yule wa juu huko alipata pete ambayo yenye kopa kama mshale, inaonyesha kama upendo. Nijue hivyo vitu ameweka nani. Na tukatoa sarafu nyingi humu zikiwemo shilingi 10, shilingi 20, 200, na kuna vitu vingine, sanda zile za watu wanazozikia zile.
Lakini pia imekuwa ni sehemu ya kipato kwa wakazi wa eneo hilo kupitia maji ya kisima hicho. Watu kutoka nje na ndani ya nchi wanakuja na kuchukua maji hayo wakiamini kuwa ni maji ya baraka.
Wao wamekichukua cha mkoloni, watu wametumia sana Waswahili, Waarabu, mpaka na mambo yao wanatia hela wanatoka kwa waganga huko, wanakuja huko wanatia hela. Kwa mganga kawaambia katia hela kisima cha bluu, anatia hela.
Watu wa mbali mbali wametoka, Waarabu wa nini, wakifika hapa wanatumika ushirikina. Mtu akitoka huko na dawa zake anaenda kisima cha mwisho kule mpaka leo bado kinaendelea. Mtu akifanya mambo yake au ya Kiswahili ataambiwa nenda kisima bluu katie nazi au kaitie ilizi, mpaka leo na bado sisi tunakitumia.
Na huu ndo mwisho wa makala ya Kisima Bluu. Karibu tena katika makala nyingine. Asante.